Mkuu wa majeshi ya Iran Meja Jenerali Abdolrahim MOUSAVI amesema kuwa vikosi vya ulinzi vya Iran vipo katika hali bora kabisa na viko tayari kwa kiwango cha juu kulinda taifa dhidi ya tishio lolote la kijeshi. Akizungumza Ijumaa katika hafla ya kumbukumbu ya aliyekuwa kamanda mwandamizi wa kikosi cha Quds na jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC Muhammad Said Izadi ambaye aliuawa katika shambulio la Israel ndani ya ardhi ya Iran, Meja Jenerali MOUSAVI alimtaja Izadi kuwa shujaa aliyejitolea maisha yake kwa ajili ya jitihada katika njia ya Mwenyezi Mungu. Amesema kuwa jina la shahidi huyo litaendelea kung'aa daima sambamba na Al-Quds, Palestina na mashujaa wote wa mapambano dhidi ya utawala wa Kizayuni. Aidha, jenerali huyo alisisitiza kuwa uwezo wa majeshi ya Iran uko katika kiwango cha hali ya juu na kwamba wako tayari kwa hali yoyote inayoweza kujitokeza kulinda wananchi na ardhi ya Iran. Katika siku hiyo hiyo ya Ijumaa, kamanda wa jeshi la Iran Meja Jenerali Amir Hatami ambaye alisisitiza dhamira ya jeshi lake kulinda kila kipande cha ardhi ya Iran dhidi ya uvamizi wa aina yoyote. Taarifa hizi zinakuja huku kukiwa na kumbukumbu ya mapambano makali kati ya Iran, Israel na Marekani tarehe 13 Juni, ambapo utawala wa Kizayuni wa Israel ulianzisha mashambulizi ya kijeshi dhidi ya Iran yaliyolenga maeneo ya kijeshi, nyuklia na makazi kwa muda wa siku 12 mfululizo. Kwa mujibu wa mashambulizi ya Marekani, Iran ilirusha pia makombora dhidi ya kambi ya kijeshi ya Marekani Al Udeid nchini Qatar, ambapo ni kituo kikubwa zaidi cha kijeshi cha Marekani katika eneo la Asia Magharibi. Mapambano haya yalifikia tamati kupitia makubaliano ya kuweza kusitisha vita ambayo yaliingia rasmi tarehe 24 Juni na kuleta utulivu kwa muda katika ukanda huo. Mtazamaji wa Zone Media, wakuu wa majeshi katika nchi ya Iran bado wanaendeleza matamko yao kwamba Iran iko tayari kikamilifu kulinda taifa dhidi ya tishio lolote. Na kauli hii inakuja kufuatia kile ambacho kiliweza kuonekana kwamba kuna hofu kubwa ambapo Israel ingeweza kuishambulia Irani kwa wakati wowote. Hadi sasa hivi bado hawana imani kwamba Israel watakubali kuendelea kuheshimu mkataba wa kuweza kusitisha vita katika ukanda huo Mashariki ya Kati, ambapo Israel imekuwa na tabia ya kuweza kushtukiza katika mashambulizi yake. Kwa hiyo bado Irani inaendelea kujihami kutokana na kile ambacho kilishaonyeshwa hapo awali kwamba utulivu wa usalama ulikuwa ni mdogo kiasi kwamba majeshi yalikuwa tayari kwa vita wakati wote. Hii ni Zone Media, tufuatilie hapa hapa. Naitwa Victor Moshi.